Je, unaamini uchawi au uganga? Baadhi ya wakazi wa Bamburi, Mombasa, waliamini hayo pale watu waliodaiwa kuiba gari kunaswa na nguvu za uganga na wakalirudisha gari hilo. Lakini sasa imebainika kuwa haya yote yalipangwa na washukiwa ili kutangaza biashara yao. NTV imepata picha za CCTV kuthibitisha hayo, na huyu hapa Peter Mwangangi akitueleza jinsi sarakasi ilivyochezwa.
Jumatano saa 12 na dakika 33 asubuhi, watu wawili wanafika katika upande mmoja wa barabara hii, wanashuka na kuvuka hadi upande wa pili. Wakati huo huo, gari linalodaiwa kuibiwa linafikishwa eneo hili. Jamaa aliyevalia shati la manjano na kofia anavuka barabara akiwa na mfuko. Alitambuliwa kama mmoja wa waganga kwa jina Ronald Nganga, na mwenzake ni mmoja wa waliovua nguo wakidai kuwa wezi wa gari. Dereva aliyeleta gari anashuka na kuondoka na hakuonekana tena. Baada ya kupiga simu, Ronald anafungua mlango na kuingia, lakini kwanza anatoa pesa za kulipia bodaboda iliyomleta yeye na mwenzake. Wasichokijua ni kwamba wakati huu wote kamera ya CCTV ya mwenye duka ilikuwa ikiwarekodi. Baada ya muda, Ronald anatoka nje bila ya mfuko aliyokuja nao. Mfuko huo unaaminika kuwa ndio uliokuwa umembeba nyoka. Kisha anampigia simu mwenzake ambaye anajitokeza akiwa na koti la rangi ya samawati. Huyo mwenzake ni Yasin Lokorobe aliyejitambulisha kwa wanahabari kama mganga kutoka Uganda. Sekunde chache baadaye, jamaa aliyeenda kulipa nauli ya bodaboda anarudi na kuingia kwa mlango wa gari hilo hilo, lakini huku akifungua mlango, yule yule mganga akajitokeza kama mpita njia, labda kuona iwapo kila kitu shwari, na wakaondoka pamoja. Saa 12 na dakika 38, jamaa anatoka kwenye gari bila shati, na hapa ndipo sarakasi inapoanza. Anaelekea katika sehemu yenye matope na kuanza kuoga na kujichafua. Muda mfupi baadaye, mwingine anajitokeza kutoka upande wa dereva bila shati na kuanza kuzunguka gari. Wakati huo wote mwenzake anajichafua bado. Wakati huu wanatembea sawa bila kuonyesha dalili za kupagawa. Dakika moja baadaye, jamaa anarudi katika kiti cha nyuma cha gari na kumchukua nyoka, akimshika shingoni kwa ustadi na kuanza kwenda ni kama anayumbayumba. Na hapa ndipo ngoma inapoanza, wakimchezea nyoka huku wakijichafua. Pia wanaanza kuchafua gari wakijifanya wamepagawa. Dakika 11 zimepita sasa tangu sarakasi zianze, ila hakuna umati uliokusanyika kuwatizama. Na hapo ndipo jamaa wa kwanza anapovua nguo akiangalia huku na kule. Mwenzake upande wa pili anaokota karatasi kwa gunia. Saa 12 na dakika 43 mwenzake naye anavua nguo na kuelekea kujichafua tena, na wote wanaanza kujichafua huku wakimshika nyoka. Umati umeanza kukusanyika polepole huku baadhi ya watu wakirekodi video. Saa 1 kasoro dakika 3 umati umekusanyika na jamaa wanaanza kuwatupia nyoka kuwatisha. Kisa hiki kiliendelea kwa karibu saa 1 hivi, ndipo wenzao wawili waliodai ni waganga walifika kuwagangua. Amini usiamini, wanasema pesa huvunja milima, lakini sio milima tu, pesa pia huvunja heshima na hadhi za watu. Sasa washukiwa wote watano watakuwa mahakamani Jumatano wiki ijayo. Peter Mwangangi, NTV, Mombasa.